Dira ya Dunia.
Tumetoa sasa siku 7, nafikiri siku 7 zinatosha, kwa sababu tunafahamu haya makubaliano yalikuwepo siku nyingi. Ni swala tu la kuyawasilisha pale mamlaka ya mawasiliano, ili mamlaka ya mawasiliano iweze kutoa hiyo ruhusa kwa vyombo hivi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yatoa ufafanuzi wa kina kuhusu mabadiliko ya kanuni za utangazaji kwa vyombo vya habari vinavyopeperusha matangazo ya idhaa za kimataifa.
Kijana mmoja afariki nchini Rwanda baada ya kupigwa na maafisa wa polisi kwa kosa la kukiuka kafyu.
Flavien Ngabo ya Mahina alikuwa pamoja na rafiki yake wakirejea nyumbani usiku, lakini ikawa wamezidisha ule muda wa marufuku ya kutembea nje. Walisikia Flavien akipiga mayowe kuwa amepigwa vibaya.
Rais wa Urusi Vladimir Putin asema nchi yake imerekodi chanjo ya kwanza dhidi ya virusi vya korona.
Na takriban watu 10 wafariki dunia nchini Somalia kwenye mapigano makali ya risasi baina ya maafisa wa usalama na mahabusu wa kundi la Al-Shabaab kwenye moja ya gereza kubwa mjini Mogadishu.
Viwanjani, timu ya Wolverhampton kupiga mechi ya ligi Europa ya kwanza kabisa mnamo kipindi cha miaka 48. Sikiliza makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona iliyotengenezwa nchini Urusi imeidhinishwa kwa matumizi baada ya kufanyiwa majaribio kwa binadamu kwa chini ya miezi miwili. Wanasayansi wameonyesha wasiwasi wao kuhusu kasi ya kazi ya Urusi na kusema kuwa watafiti huenda wametumia njia za mkato kutokana na shinikizo kubwa waliokuwa wanakabiliana nayo kutoka kwa Bwana Putin. Huku wasiwasi ukiendelea kuhusu uwezekano wa usalama wa chanjo hiyo, wiki iliyopita shirika la afya duniani WHO lilitaka Urusi kufuatia miongozo yote ya kimataifa ya kutengeneza chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini Bwana Putin amesema kuwa chanjo hiyo imepita vigezo vyote vilivyowekwa na kuongeza kwamba binti yake tayari amekwisha patiwa chanjo hiyo.
Она работает более точно, формирует стойкие антитела.
Hii chanjo inafanya kazi vizuri sana na kwa kiwango cha juu.
Хорошо очень знаю,
Inafanya seli za mwili kujenga kinga maalum na kufanya mwili usiweze kuambukizwa virusi hivyo.
одна из моих дочерей сделала себе такую прививку. Я думаю, что участвовала в эксперименте.
Hii ni kwa sababu mmoja wa binti zangu amechomwa sindano ya chanjo hiyo.
После первого укола, после первой прививки температура была уже 38, на следующий день 37 с небольшим.
Nafikiri alihiari kudungwa chanjo hiyo kama sehemu ya majaribio tu.
И второго,
Na mara tu baada ya sindano ya kwanza, baada ya chanjo ya kwanza, joto la mwili wake likapanda hadi nyuzi joto 38 na siku ya pili yake ikashuka hadi nyuzi joto 37 na nukta fulani hivi, na ni hivyo tu.
укола, второй прививки тоже температура немного поднялась. И все. После первого укола, после первой прививки температура была у нее 38, на следующий день 37 с небольшим, и все.
Na baada ya sindano ya chanjo ya pili, joto la mwili wake ikapanda kidogo tu, lakini baadaye ikashuka na sasa yuko vizuri tu, hana neno.
После второго укола, второй прививки тоже температура немного поднялась, но все сошло потом на нет. Чувствует себя хорошо.
Mamlaka nchini Iran imetoa hukumu ya kifungo cha miaka 10 jela kwa majasusi wawili wanaodaiwa kuzifanyia kazi ya upelelezi nchi ya Israel, Uingereza na Ujerumani. Msemaji wa idara ya mahakama nchini humo Ghulam Hussein Ismail amesema kuwa mmoja kati wanaotumikia kifungo hicho, Shahram Shirkhan, alitoa maelezo ya siri kuhusu Benki Kuu ya Iran pamoja na kandarasi za Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo kwa wapelelezi wa Uingereza. Lakini Masoud Masheb ambaye pia anatumikia kifungo anasemekana kuwafanyia ujasusi nchi ya Ujerumani pamoja na Israel. Hata hivyo, Ghulam Hussein ameongeza kuwa miezi ya hivi karibuni Iran imeweza kuwakamata raia wake watano wanaotuhumiwa kufanya ujasusi nchini humo kwa nchi za kigeni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mpinzani mkuu katika uchaguzi wa urais uliozua utata huko nchini Belarus, Bi Svetlana Tikhanovskaya amechapisha video katika mtandao wa YouTube akielezea kwamba alitorokea nchi jirani kwa sababu ya usalama wa watoto wake. Akiongea nchini Lithuania, Svetlana ameongeza kuwa watu wengine nchini Belarus wanaweza kumchukia na pengine kumfikiria vibaya kwamba ni dhaifu, lakini kwake watoto wake wana umuhimu zaidi. Huku maandamano na ghasia zikiendelea nchini Belarus, upinzani unashinikiza kufanyika kwa mgomo kote nchini humo dhidi ya ushindi wa Rais Alexander Lukashenko. Bi Svetlana ambaye ana umri wa miaka 37 aliibuka kuwa mpinzani mkuu wa Rais Lukashenko akiwania uongozi baada ya mume wake kufungwa jela, huku akijinadi kuleta mabadiliko nchini Belarus. Waziri Mkuu wa Mauritius Pravind Jugnauth amesema kuwa taifa hilo linapaswa kujiandaa kwa hali mbaya kufuatia meli ya mizigo ambayo husafirisha mafuta kupasuka na kuanza kuvujisha mafuta katika mwambao wa taifa hilo. Japo maeneo yanayovuja mafuta kutoka katika meli hiyo iliyobeba tani nyingi za mafuta ijulikanayo kama MV Wakashio yamedhibitiwa, serikali imetoa angalizo kuhusiana na hali ya mazingira itakavyoathiriwa. Leonard Mobali na maelezo zaidi.
Maelfu ya makundi ya watu wa kutoa misaada yamefika katika pwani ya mashariki mwa Mauritius kuona wanavyoweza kufanya ili kuepusha madhara ya kiikolojia kutokana na mafuta yaliyovuja kutoka ndani ya meli hiyo. Baadhi wanasafisha mafuta yaliyomwagika kwa kutumia ndoo na mifagio maalum yenye uwezo wa kufyonza mafuta. Mamlaka nchini humo imetuma helikopta na boti kwa ajili ya kuondoa tani 2000 zilizosalia ndani ya meli hiyo ya MV Wakashio kabla haijafunguliwa na kutenganishwa. Tukio hili limezusha hasira kwa baadhi ya wananchi wanaohoji kama inawezekana vipi uongozi kuruhusu meli hiyo ya Kijapani ambayo ilifika tangu Julai 25 kusalia katika eneo hilo la pwani ya taifa lao wakati inafahamika ina matatizo.
Na muda mchache uliopita mjini Beirut watu wamefanya kumbukizi ya mlipuko mkubwa uliotokea katika mji huo na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 200 pamoja na uharibifu mkubwa. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na pia Capital FM. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Linus Mwashigadi na mwenzangu Ron Clifford.
Naam, siku yako imekuwaje Linus?
Imekuwa njema kaka.
Yangu imekuwa shwari pia kabisa. Tuanzie taarifa yetu kuu jioni hii ambapo serikali ya Tanzania imefanya mabadiliko ya kanuni ya maudhui ya matangazo ya redio na televisheni, mabadiliko ambayo yamezua gumzo nje na ndani ya nchi hiyo, kwani sasa vyombo vya habari vya ndani vitalazimika kuwa na kibali maalum ili kurusha matangazo ya vyombo vya nje ya nchi hiyo. Mapema leo mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imetoa ufafanuzi zaidi kuhusu kanuni hizo mpya na kusisitiza kwamba vyombo vya habari vya kimataifa havijapigwa marufuku kuendelea na ushirikiano na vyombo vya habari vya ndani ya Tanzania, lakini lazima wawasilishe stakabadhi za makubaliano yao kwa mamlaka hiyo. Lakini hilo linamaanisha nini haswa? Hilo ndilo swali kuu kila mtu amekuwa akijiuliza. Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mkurugenzi wa leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA, Mhandisi Andrew Kisaka.
Hakuna marufuku yoyote ya vyombo vya habari vya hapa nchini kuwa na mashirikiano na vyombo vya nje ya nchi au vya kimataifa. Swala labda nilielezee linaloleta maswali haya, na kawaida kitu kikija, utaratibu mpya ukija, wengi wanataka wafahamu huu utaratibu ukoje na sababu yake ni nini. Labda ndugu mwandishi, nianze kwa kueleza sababu yake ni nini. Kwanza tufahamu kwamba sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunatoa leseni kwa vituo vya utangazaji hapa nchini, na vituo hivi vinatakiwa vizingatie maadili ya utangazaji, vifanye kazi zake kwa weledi. Lakini vile vile kanuni ya 37 ya radio na television ya mwaka 2018 imeeleza bayana kwamba vituo vya utangazaji viko huru kufanya hookup kwa lugha ya kigeni, yani kurelay au kurusha matangazo ya redio au vituo vya utangazaji vilivyoko nje ya nchi. Kanuni hiyo inasema kabisa inaviruhusu, na baada ya kuwa na makubaliano ya kibiashara. Sasa imeishia hapo ile kanuni, lakini uzoefu unaonyesha kwamba hata vituo vya nje navyo vinakosea kama vituo vingine. Vinapokosea, vinakosea wakati mapungufu yale yanayoonekana yanarushwa na vituo vya ndani. Kwa hiyo anayeonekana amekosea ni huyu tuliyempa leseni, lakini hapo hapo yale maudhui siyo yake, ameyatoa nje. Kwa hiyo utakuta kwamba hii ni hali ambayo ni wazungu wanasema ni complex, kwamba huyu tumemwambia fuata weledi, fuata kanuni, lakini sasa amerusha, hakukosea yeye, ni maudhui aliyoyachukua toka nje ndiyo yana mapungufu, hayakufuata weledi. Kwa hiyo tukasema hili jambo tulitafutie utaratibu mzuri ili liweze kupata namna ya usimamizi bora.
Tukasema hivi, badala ya ile kanuni kusema tu mtaingia makubaliano na mrushe matangazo, hebu hayo makubaliano yawasilisheni mamlaka ili mamlaka iyaone, muendelee na shughuli zenu kama kawaida. Kwa nini muwasilishe mamlaka? Ili pale jambo ambalo limetokea hapa nchini tunaliona sivyo. Kwa mfano, kituo cha nje kimesema kuna kipindupindu Dar es Salaam, lakini ukweli ni kwamba sisi tuko Dar es Salaam hapa tunaona hakuna kipindupindu, lakini hata hivyo imesema kuna kipindupindu. Kwa ni mfano tu unatoa, haijahoji wahusika au imechukulia jambo kwenye mitandao na kulitoa nje na kulirusha, na aliyerusha ni kituo cha hapa. Kwa hiyo mamlaka ya mawasiliano tunamuita yule partner ambaye wewe si ndio umeingia mkubaliano na huyu, hebu nenda kamweleze kwamba hili jambo mbona halikukaa sawa, amelirusha, tatizo ni nini? Na nyinyi mtafahamishwa, kwa sababu sisi hatuwaregulate, tunayeregulate ni huyu hapa ndani.
Naam.
Mkishafahamishwa, kama kuna marekebisho yatarekebishwa, na nyinyi mtaona hoja hiyo kupitia mtu ambaye mmeingia naye makubaliano.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Lakini swali ambalo kila mtu bado anajiuliza ni kwa nini mabadiliko haya yanafanyika wakati huu? Kwa nini yanafanyika sasa? Manake kama ulivyotaja, sheria hii imekuwa ikitumika kwa muda, kanuni hizi zimekuwepo, lakini kanuni hii mpya ya kwamba lazima wapate makubaliano yao yapelekwe ama yawasilishwe kwenye mamlaka yenu haikuwepo. Kwa nini wakati huu?
Unajua, kanuni hizi zote, kanuni zote unazihuisha au unazirejea pale unapoona kuna tatizo. Utakumbuka kwamba katika kipindi hiki ambacho kulikuwa na masuala ya korona hapa, vyombo vya habari vingi vya nje vilikuwa havitoi ripoti kama hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tumeliona hili, tukaona kwamba ni vyema tukalitafutia ufumbuzi mara moja. Ni bahati mbaya kwamba tatizo hili limejitokeza zaidi katika kipindi hiki. Kwa hiyo tukasema kwamba hili tatizo limejitokeza, ripoti za namna ya masuala ya korona ilikuwa haitolewi vizuri kama tunavyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tukasema tuweke utaratibu ambao sisi tutawasiliana na huyu tuliyempa leseni, awasiliane na yule waliingia naye makubaliano kwamba kuna tatizo hapa regulator analoliona la kiuweledi, la kiutaaluma, namna ya kuripoti habari za nchi nchini kwetu. Hebu unalionaje? Lirekebishe, tafuta ukweli. Kama ulihoji sehemu moja, upande mmoja, hoji na upande wa pili. Kwa hiyo na nyinyi mnapata fursa ya kupokea yale tunayoona hayakutendeka vizuri, na nyinyi mnayaangalia, na kama kuna mapungufu kama vituo vingine, kama nilivyosema, hata nyinyi mnafanya mna mapungufu kama vituo vingine. Kwa hiyo mnarekebisha, basi wananchi wanapata habari sahihi. Ni hilo.
Injinia Kisaka, kwa sasa wale ambao wanaendelea kupeperusha matangazo haya, kulingana na taarifa iliyotumwa leo katika vyombo vya habari, ni kwamba wanaweza kuendelea kufanya hivyo, kupeperusha maudhui kutoka kwa vituo vya nje wakati wakiendelea na utaratibu huu wa kuweza kupeleka makubaliano haya kwa mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania TCRA. Lakini hii itaendelea kwa muda gani, ama ni mpaka lini ambapo lazima vyombo vya habari vya ndani viwe vimeweza kujisajili ama kupata kibali cha kupeperusha maudhui kutoka nje? Muda huu ni lini, hiyo window period?
Labda turekebishe kidogo. Anayepewa kibali ni chombo kilichoko hapa ndani, na tumetoa sasa siku 7. Nafikiri siku 7 zinatosha, kwa sababu tunafahamu haya makubaliano yalikuwepo siku nyingi. Ni swala tu la kuyawasilisha pale mamlaka ya mawasiliano, ili mamlaka ya mawasiliano iweze kutoa hiyo ruhusa kwa vyombo hivi. Kwa hiyo siku 7 zimetolewa toka tangazo litakapotoka, na nafikiri ni muda unaotosha kabisa, kwa sababu vituo vyote tunawasiliana navyo, tuna email, na email ni utaratibu, ukishaweka hiyo kibali chako ukakidokumenti vizuri, ukakiwasilisha kwa namna nzuri tu na kuhakikisha kwamba kimepokelewa, nafikiri siku 7 ni siku mwafaka kabisa ambao utawapa fursa kupata ruhusa ya kuendelea kuliweka hili jambo sawa.
Naam, wakati ambapo kituo cha Tanzania wanapoandika kwenu ili kuweza kupata vibali hivi, ni vigezo gani mnavyozingatia katika yale makubaliano?
Ndiposa manake mmesema kwamba mtu anapopeleka ombi kuna kupata na kuna kukosa. Sasa mtakuwa mnazingatia vigezo gani kama mamlaka ya mawasiliano?
Swala kama tulivyosema ni makubaliano. Hicho ndio kigezo kikubwa. Uwe licensee wa mamlaka ya mawasiliano, una leseni ya mamlaka ya mawasiliano, umeleta makubaliano yale ambayo yako vizuri tu kisheria, hakuna kigezo kingine zaidi ya hapo.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Tumetoa sasa siku 7, nafikiri siku 7 zinatosha, kwa sababu tunafahamu haya makubaliano yalikuwepo siku nyingi. Ni swala tu la kuyawasilisha pale mamlaka ya mawasiliano ili mamlaka ya mawasiliano iweze kutoa hiyo ruhusa kwa vyombo hivi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yatoa ufafanuzi wa kina kuhusu mabadiliko ya kanuni za utangazaji kwa vyombo vya habari vinavyopeperusha matangazo ya idhaa za kimataifa. Na takriban watu 10 wamefariki dunia nchini Somalia kwenye mapigano makali ya risasi baina ya maafisa usalama na mahabusu wa kundi la Al-Shabaab kwenye moja ya gereza kubwa mjini Mogadishu.
Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza enda pale ukatusikiliza na ukaweza kutoa mchango wako. Asante sana Father Mela kutoka Tanzania kwa kuendelea kusikiliza matangazo haya ya Dira ya Dunia. Sasa kama tunasalia katika taarifa hiyo yetu kuu, wanahabari wanaofanya kazi nchini Tanzania wamepokeaje mabadiliko haya ya kanuni za utangazaji kwa vyombo vya habari vinavyopeperusha matangazo ya idhaa za kimataifa? Ili kupata majibu, mwenzetu David Nkya akiwa Dar es Salaam amezungumza na Kajubi Mukajanga, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania.
Hicho tulichokiona na jinsi ambavyo zimeanza kutekelezwa inaacha mashaka makubwa na inaacha hofu nyingi. Unajua, kwa kanuni ya uhuru wa habari, tunavyoongeza na kupanua wigo ndio bora zaidi, lakini tunavyouminya sio bora, ni vibaya, na ni lazima uminyaji wowote ule uje na sababu ambazo zinahalalisha kabisa uminyaji huo na zinakubalika katika viwango vyetu vya kitaifa, lakini katika viwango vinavyokubalika kimataifa vile vile.
Kajubi, kama Baraza la Habari Tanzania, wajibu wenu ni upi sasa katika kuvitetea ama hata kuvielekeza vyombo vya habari?
Ni jukumu letu na ni kazi yetu kukumbushana kila mara na wanahabari kuhusu kanuni hizo zinasemaje, lakini vile vile katiba yetu inatutaka tufuatilie matukio yoyote yale ambayo yanakwaza uhuru wa habari, yanaminya uhuru wa habari, tuyafanyie uchambuzi, ikibidi tuyafanyie utafiti, halafu tutoe taarifa hizo hadharani. Kwa hiyo katika suala hili kitu cha kwanza tunatazama kama kanuni hizi zinaendana na kanuni za maadili, kwa sababu mara nyingi hizi kanuni utakuta zinajiegemeza zaidi katika maamuzi na masharti, maelekezo ya kiutawala, administrative. Sio lazima ziwe zinahusiana na maadili.
Tasnia ya habari inaendelea kubakia kuwa muhimili mkuu kabisa katika maendeleo ya sehemu yoyote ile. Sasa wanahabari ama vyombo vya habari vifanye nini kuhakikisha kwamba vinabaki katika mikono salama haswa haswa siku za mbeleni?
Kwa hakika ni kwamba vyombo vya habari vizingatie maadili yake, vizingatie weledi wake. Inatakiwa chombo cha habari kikishazingatia maadili, kikishazingatia weledi, kikafanya kazi kwa weledi kitaaluma, basi kusiwe kuna tatizo. Shida inakuja pale, kama nilivyokuambia, yanapokuja makatazo ya kiutawala ambayo sababu zake zinaweza kuwa mbalimbali tu, sababu za kiuchumi, sababu za kisiasa, sababu za kiitikadi. Sasa vitu hivyo vinapoingia ndio zinapoleta tatizo kubwa katika utendaji kazi wa waandishi wa habari.
Na tuelekee nchini Rwanda ambapo kijana mmoja amefariki baada ya kupigwa na afisa wa polisi kwa kosa la kukiuka marufuku ya kutembea usiku ama kafyu. Familia yake imeeleza kuwa Flavin Ngayaboya Mahina aliyekuwa ametimu miaka 30 kesho Jumatano alienda kutembelea rafiki yake mashariki mwa mji wa Kigali kabla ya kukamatwa wakati akirejea nyumbani baada ya muda ambao ni marufuku kutembea nje. Rwanda imesifiwa na shirika la afya.
Duniani kwa kukubaliana au kukabiliana vyema na janga la korona, lakini baada ya kisa hiki wakosoaji wameishtumu kwa kukiuka haki za raia kwa kutumia kisingizio cha kudhibiti ugonjwa huo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali kuhusu kisa hicho.
Kulingana na familia yake, kijana huyo mwenye umri wa miaka 30 Flavien Ngaboyamahina alikuwa pamoja na rafiki yake katika mji wa Rwamagana mashariki mwa Rwanda, wakirejea nyumbani usiku, lakini ikawa kama kwamba wamezidisha ule muda wa marufuku ya kutembea nje, yani saa 3 za usiku saa za Afrika Mashariki. Lakini wanasema kwamba walikuwa karibu na nyumba ya huyo rafiki yake, ambapo ghafla walisikia Flavien akipiga mayowe kuwa amepigwa vibaya. Kwa mjibu wa familia, walikuwa ni polisi ambao waliwakamata wote wawili, na huyo Flavien akapigwa vikali sana. Kwa kuwa kijana huyo aliendelea kujisikia vibaya, alipelekwa hospitali ya kijeshi ya Kanombe hapa mjini Kigali, na mwenzie aliwekwa jela. Hali yake ikawa imezidi kudhoofika hadi alipofariki Jumanne wiki iliyopita.
Hivyo wapinzani wamekuwa wakikosoa Rwanda kutumia nguvu kupindukia katika mikakati ya kupambana na COVID-19. Je, hali ikoje ukiwa nchini humo?
Kilichopo ni kwamba kuna mikakati inayochukuliwa dhidi ya wanaokiuka sheria za kupambana na COVID-19, ambapo wiki mbili zilizopita zaidi ya watu 60,000 waliadhibiwa kwa kutovaa barakoa, kutembea usiku wakati wa marufuku ya kutembea usiku, kutokaa kwa umbali, yani pale watu wanaposogeana sana. Wengi wao walikamatwa na kupelekwa katika viwanja vya mpira na majengo ya shule ambako wanalazimishwa kukaa usiku mzima au mchana wote, pamoja na kutozwa faini ya pesa taslimu. Hii ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea siku kwa siku. Watu huwa wanakamatwa, wanapelekwa tu hapo kwenye viwanja vya mpira.
Je, polisi wamesema lolote kuhusu kifo cha kijana huyu?
Bado polisi haijatoa tamko lolote kuhusiana na kisa hicho licha ya kuahidi kufanya hivyo, lakini kulingana na familia ya kijana huyo ni kwamba wakati alipozikwa siku ya Alhamisi iliyopita, polisi walituma mwakilishi wao na kuambia familia kuwa haki itatendeka, lakini mambo mengine hakuna hatua nyingine iliyowekwa hadharani kwamba imefanyika.
Naam, mwandishi wa BBC Yves Bucyana akitupatia tathmini ya taarifa hiyo kuhusiana na kijana huyo aliyeuawa kwa kukiuka amri za kafyu. Tuelekee kwengine duniani. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kuwa nchi yake imerekodi chanjo ya kwanza dhidi ya virusi vya korona. Tangazo hilo la Urusi linakuja wakati visa vya maambukizi ya korona vikipindukia milioni 20 kote ulimwenguni. Na kama Caro Robi anavyoripoti, Marekani, Brazil na India zinasalia kuwa nchi zilizoathirika zaidi na maradhi ya korona kote duniani.
Waziri wa afya wa Urusi Mikhail Murashko amesema chanjo hiyo imethibitishwa inafanya kazi na ni salama. Rais Putin amesema imepitia taratibu zote zinazohitajika. Shirika la Afya Duniani WHO na wataalamu wa afya hapo awali walitilia mashaka uwezo wa chanjo hiyo kutoka Urusi. WHO ilisisitiza kuwa miongozo yote ya usalama wa chanjo sharti yazingatiwe. Urusi imesema majaribio ya chanjo hiyo yataendelea na yatahusisha maelfu ya watu. Rais Putin amesema mmoja wa binti zake alitumia chanjo hiyo na yuko salama baada ya kuitumia. Nchi kadhaa ulimwenguni zinafanya majaribio ya chanjo mbalimbali katika juhudi za kutafuta suluhu la janga la korona. Kwa jumla kuna visa milioni 20 vya maambukizi ya korona kote duniani na zaidi ya vifo 736,000. Milioni 5 kati ya visa hivyo vimeripotiwa nchini Marekani. Brazil ina visa milioni 3 na India milioni 2. Vyombo vya habari nchini Marekani vinaripoti huenda Rais Donald Trump akawazuia raia wa Marekani walioko nje ya nchi hiyo wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona kurejea nchini humo. Ugiriki nayo imetangaza hatua zaidi za kudhibiti maambukizi baada ya ongezeko la ghafla hivi karibuni. Wasafiri kutoka Uhispania, Ubelgiji, Sweden, Uholanzi watalazimika kuonyesha ithibati kuwa hawajaambukizwa virusi hivyo kabla ya kuingia Ugiriki. Uhispania ambayo mwanzoni mwa janga hili ilikuwa miongoni mwa nchi zilizoathirika pakubwa, inashuhudia wimbi jipya la maambukizi. Hapo jana Watu 1400 waliripotiwa kuambukizwa virusi vya korona, na tangu Ijumaa iliyopita watu zaidi ya 70 wamefariki dunia kutokana na maradhi ya COVID-19 nchini humo. Na utafiti uliofanywa nchini Ujerumani umeonyesha 60% za mikahawa, mahoteli na baa nchini humo zitashindwa kumudu shughuli zao kutokana na janga la korona.
Naam, ni taarifa yake Caro Robi anayefanya kazi akiwa nyumbani akitupa tathmini ya masala ya korona. Na sasa hivi Bucha na yuko tayari kabisa na taarifa za spoti.
Nianze na michuano ya robo fainali ya kombe la Europa League ambapo timu ya Wolverhampton ya England leo usiku inamenyana na Sevilla ya Uhispania. Kocha wa Wolverhampton Nuno Espirito Santo amefurahia kiwango ambacho timu yake imeonyesha hadi hivi sasa, akikumbusha kwamba ni mechi ya kwanza ya timu hiyo mnamo kipindi cha miaka 48 kufika ngazi ya Europa. Mechi nyingine ya robo fainali inapigwa kati ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine na Basel ya Uswizi. Kutaka tathmini ya mechi hizo nimezungumza na mdau wa soka Francis Manyori akiwa Mwanza, Tanzania.
Hii game ya Sevilla pamoja na Wolves, hii ni game ngumu sana ambayo inaangaliwa kwa upana zaidi, kwa sababu timu zote ni ngumu na kuitabiri game hii inakuwa ni vigumu kidogo. Lakini ukiangalia katika mechi zao 10 za mwisho pia unaweza ukagundua kwamba hawajaachana sana, ambapo Wolves imeshinda mechi 6, imepoteza mechi 3 na imedraw mechi 1, huku Sevilla ikiwa imeshinda mechi 6, imedraw mechi 4 na uwiano wa magoli wa kufunga hujaachana sana. Kati hizo mechi 10 Wolves imefunga magoli 12 na Sevilla imefunga magoli 10. Kwa hii game mimi ningeipatia Sevilla itashinda. Kwenye game ya Shakhtar Donetsk pamoja na FC Barcelona naipatia Shakhtar Donetsk ushindi kulingana na fomu yao ambayo imekuwa kwenye zile mechi za 10 za mwisho na pia katika magoli ambayo imefunga, huku ikiwa na mechi 8 ikiwa imeshinda mechi 2 ikiwa imedraw, hakuna mechi ambayo imepoteza. Na pia upande wa FC Barcelona ikiwa na mechi 5 imeshinda 4 imedraw na 1 imepoteza. Na wakati huo huo Shakhtar Donetsk inaongoza katika ligi yao ikiwa ya kwanza, yani inamaanisha wenyewe ndio champions, na wakati FC Barcelona katika ligi yao wenyewe namba 3.
Kumbuka jana Inter Milan ya Italia na Manchester United ya England zilikata tiketi ya nusu fainali ya kombe la Europa League. Inter Milan ilichapa Bayer Leverkusen ya Ujerumani 2-1. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Romelu Lukaku akinusa nyavu. Nayo Manchester United ilipata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Copenhagen lililopatikana kwa njia ya penalti mnamo muda wa nyongeza. Manchester United ilitarajiwa na wengi kufunga kazi mapema na baadhi wamezungumzia kuwa imecheza chini ya kiwango, lakini huo ni mtazamo unaokinzana na mtazamo wa Francis Manyori.
Robo finali kila timu inataka isogee mbele. Jana mtu ambaye angeonekana ni mchezaji bora kwenye hiyo mechi alikuwa ni goalkeeper wa Copenhagen ambaye alipangua michomo 13 ambayo ilikuwa inaelekea golini akaiokoa timu yake. Hapo moja kwa moja tukasema kwamba Man United ilikuwa vibaya. Man United jana imecheza vizuri sana, sema goalkeeper aliwasaidia sana Copenhagen.
Na sasa ni tetesi za uhamisho wa wachezaji barani Ulaya na Paula Odek.
Kiungo wa kati Aaron Ramsey hajamridhisha kocha Andrea Pirlo wa Juventus. Kiungo huyo wa kati wa kimataifa wa Wales mwenye umri wa miaka 29 yuko uhuru kuhamia klabu nyingine. Inter Milan wanamlenga beki wa Manchester United Chris Smalling mwenye umri wa miaka 30 wakati wa uhamisho. Manchester United wanaendelea na juhudi za kumsaka winga wa kimataifa wa England Jadon Sancho licha ya Borussia Dortmund kusitisha kuwa nyota huyo wa miaka 20 atasalia katika klabu hiyo msimu ujao. Kiungo wa kati wa Juventus Blaise Matuidi mwenye umri wa miaka 33 atajiunga na Inter Miami inayoshiriki ligi ya MLS akisubiri matokeo ya uchunguzi wa kimatibabu. Arsenal wanakaribia kukamilisha mchakato wa kumsajili kiungo wa zamani wa Chelsea Willian mwenye umri wa miaka 32 baada ya nyota huyo wa Brazil kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu. Chelsea wamekubali kumpatia mkataba wa miaka 5 mshambuliaji wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Kai Havertz, lakini wamefahamishwa kuwa kiungo huyo mwenye umri wa miaka 21 atawagharimu pauni milioni 90.
Kumalizia tu ni kwamba watu wawili ambao hawakutajwa majina kutoka kikosi cha Atletico Madrid Walipimwa na kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona mnamo wakati timu hiyo inajiandaa kuchuana katika kombe la ligi ya mabingwa, mechi za robo fainali zinazotarajiwa kupigwa nchini Ureno. Atletico Madrid inaikabili Leipzig ya Ujerumani siku ya Alhamis. Mwisho wa dondoo za spoti. Mimi ni Yves Bucyana.